Oya Maxi Zingeli, mbona sikuoni unaleta miayusho rafiki yangu? Hizi kazi zenyewe kesi muda wote rafiki yangu. Mimi nishaka hapa nimenunua kikonyaji mpaka kinaisha rafiki yangu. Ah. Chapu basi mdogo wetu, hii mimi ni kesi. Nishakubebea hivi tano hivyo. Ah, black.
Kwema. Fresh kabisa. Fresh fresh. Ama umepoa. Ah, kaka samahani bwana. Mimi naitwa Nanga.
Nanga.
Naitwa Nanga. Ni raia tu wa kawaida. Raia wa kawaida, nipo tu hapa mimi. Na namba hii?
No.
Namba moja tu ya simu. Mimi sija kubadilisha namba ya simu.
Sawa sawa.
Mimi sija kubadilisha namba ya simu. Lakini katika maisha sijui, yani katika maisha unaweza ukawa wewe unafanya kila kitu wewe. Kila kitu unafanya na bado mtu tu anatokea anaamua kufanya ambayo yeye anaona labda anaona sawa anafanya.
Sawa.
Mimi sija kubadilisha namba ya simu, sija kumuumiza mtu yoyote. Inatokea tu eti mtu anakuacha. Mtu anakuacha bila sababu yoyote ya msingi.
Yaani unakuta mmepanga dili, anafika kati anazingua na kusaliti.
Bora dili, bora dili. Kwa sababu ukiharibiwa dili, Mungu yupo. Unaweza ukakutana na mchongo mwingine unafanikiwa.
Kweli.
Lakini unakuta eti mtu unaanzisha mahusiano na mtu, mnapendana we, mnapendana we, anakuja eti mtu anakuja na kasehemu, mnaachana. Na basi mnapokuja kuachana, sio kusema labda eti umefanya kitu chochote.
Ah.
Mtu anaamua tu eti mtu anaamua, angalie wewe uko kwenye hali gani, situation ni gani, angalie hicho mtu anakuacha. Lakini kama mwanaume unapiga moyo konde.
Ndio.
Piga moyo konde, unapotezea, unaona hivi vitu vya kawaida.
Unapotezea.
Kwa sababu unakuwa sio wa kwanza, si ndio? Unakuwa sio wa kwanza. Watu wengi wameachika, wengi wanakutana na vitu kama hivyo. We nani mpaka unashindwa wewe, unashindwa kuvumilia. Watu wanavumilia vitu, unaona? Wanavumilia vitu vikali, sehemu za vitu tu ambavyo mtu mnaweza kukaa tu mkaachana.
Kaongea.
Lakini sawa, sawa.
Sawa.
Nikasema nimekuona hapa mwanangu, nikusabai, kupe hai.
Nisabai nipe hai. Kwa baada ya kunipa hai.
Unakuta mtu ulikuwa una mpango wa kupanga, unapanga, unanunua kitanda, sofa, unakuwa na vitu vyako mwenyewe ndani, unanunua na nguo, unanunua na jiko la gesi.
Kwa ajili ya kupika pika.
Unanunua unga, unaweka ndani, dagaa, vyote. Kwa sababu tu ukae na mwanamke, mkae mjenge maisha. Lakini umesikia yule mwanamke sasa, mimi nakwambia kutoka moyoni, yani yule mwanamke ndio kusema hapa, mimi siumii. Mbona hivi? Hey, nina moyo. Ndio hivi, mimi nina moyo kinoma. Mimi siumii, ila wewe yule mwanamke mtu wa ajabu, mwanamke mnyama blaza, mwanamke mnyama, mtu unapanga acha angalio.
Wa.
Ona, ona.
Bonge, bonge, bonge.
Ndio maana nasema mimi nakaza. Mimi nione hivi nakaza. Napanga mtu unalipa kodi miezi mitatu, mitatu. Utatoa 30, utatoa 30, utatoa 30, miezi mitatu. Eti mtu anakuacha, unamwangalia no. Hayuko sawa huyu.
Kabonge.
Unaona kabisa.
Wewe hapo ishi kubwa nini? Unaona unalalamika tu, unazunguka, unaenda unarudi, unaenda unarudi.
Basi nalalamika. Umesikia? Mimi silalamiki. Wanao ngoja, sisi wanaume, unaona? Wanaume wakikutana wanaume faraja. Wanaume wakikutana wanaume faraja, nini jambo lao linanyoka hivi. Wanaume ndio watu ambao wanaweza kufanya kila kitu kikaonekana. Lakini mtu unakuta eti wewe, mimi sizungumzi kwamba nimeumia. Umesikia blaza kijicho? Mimi sijaumia hata mara moja. Mimi na misu. Wewe, mimi nakaba. Mimi siumii, mimi siumii na kidogo blaza. Nione hivi, mimi siumii. Ila unakaa unamwangalia mtu. Huyu ana nia gani na wewe? Huyu ana nia gani? Mtu mpaka unapanga chumba, unanunua unga una
Wa. Nisikilize. Tia mabuti sasa hivi.
Nini?
Naongea na nani?
Okay.
Kuna kuja kwenye umeongea mdoto, mimi sijakuuliza kitu chochote. Nakuitikia.
Familia.
Kwa familia yangu.
Peace.
Peace and love. Wewe una hela? Maokoto, maokoto.
Mimi umesikia? Mimi yani brother, sijawahi kumnyima chochote ambacho yeye ana.
Ndio.
Yaani unajua sina kikubwa hivyo. Lakini nakitaka.
Kitambi unacho, kikubwa una vipi? Una hela? Mimi nakuuliza unaenda unazunguka una hela?
Kitambi kinaweza kawa mchongo nacho. Lakini sasa hivyo ili si mpango tu mtu unakaa unaenda, ndio mfano labda watu mnakaa mnaongea labda anaenda gym.
Tafutia simu.
Unaenda gym unaanza kufanya mazoezi. Mtu unafanya mazoezi, mbona vitu vinaondoka? Mbona kuna mtu anaitwa Uncle Musa alikuwa kama mnene tu kama nani ule mzee Madima, lakini mbona sasa hivi huyu hapo yuko fresh tu ana six pack. Mimi nani? Mimi nani? Yule ameshindwa kuwa na subira na mimi.
Nisikilize. Kabla sijakuchinjia, sijakupiga, sijatoa shingo. Umeona mimi ni mtu mbaya. Alafu mimi sipendagi watu wanaongea sana, mpaka umekuja hapa nimekuheshimu, unaongea kwa kistaarabu nini, nimeanza kusikiza nikajua na kitu. Mimi sielewi kufanya singlendi. Nikatoa hiki kikono hiki. Kichwa hiki nikakaa nacho tu hapa maskani, hata nikafanya kigoma. Kwa sasa hivi kabla sijakuchafua, naomba ondoka.
Oh.
Katafute hela.
Hapo hela.
Hela.
Hapo lazima nitafute hela.
Katafute hela.
Sasa umeona sasa hiyo ndio tafsiri ya wanaume. Wanaume.